Sio Utopolo, mambo vipi?
Kaka mimi niko vizuri. Niko vizuri.
Vizuri kabisa.
Kaka niko vizuri. Kama unavyoona niko na AK47 kaka, niko vizuri kweli kweli kaka.
Yaani licha ya kuangushiwa kwenye kundi la kifo lakini bado uko vizuri.
Kaka, kundi la kifo liko wapi kaka? Unajua mwenye kikosi kibovu ndo atasema kundi la kifo kaka. Kwanza wakurungwa kwa wakurungwa upangwa kwenye kwa wakurungwa kwa wakurungwa watoto wadogo yani. Unajua katika haya maisha watoto kwa watoto hucheza sehemu moja, wakubwa kwa wakubwa hucheza sehemu moja. Sasa mtoto huwezi kwenda kumweka kwa mtu mkubwa. Ushawahi kuona mtu mkubwa anacheza na watoto? Au mtoto ushawahi kumuona anacheza na watu wakubwa? Na ndio maana mtu mkubwa akimwona anacheza na watoto utasikia mtu mzima huyu naye akili zake zimekuwa za kitoto. Au huyu mtoto utasikia huyu mtoto na yeye anakokwenda ndiko kumbona anaenda kucheza kwa watu wazima. Kwa hiyo wakubwa kwa wakubwa lazima acheze wakubwa kwa wakubwa. Na ndio maana ukiangalia kundi letu sisi wakati ile draw inapangwa pale, yani wakati Toto la Mudi linapangiwa timu zake kule, kulikuwa mna shangwe. Baada ya kumuona Al Ahly kashushwa kwetu sisi, kwanza wale Waarabu wote watatu walivyoshuka kwetu sisi, pale pale watoto wa Mudi wakaanza kushangilia, wakasema kwamba habari ya Yanga bye bye. Kwa hiyo kule walivyoona Mamelodi nje, sijui yule Al Ahly nje, wakaanza kujipongeza, wakamwambia wanakwenda kuvuka robo final. Lakini sasa unavyosema unakwenda kuvuka robo finali, unajiangalia na wewe mwenyewe upoje? Kwa sababu ukiangalia lile kundi la watoto wa Mudi lile, mle wote wamekutana Dodoma Jiji watupu. Sasa hawa ukikutana wote vibonde watupu hawa. Sasa anayewahi kumdunda mwenzie sasa ndio uoga anaonekana yuko bora. Kwa sababu ukiangalia hata mpaka wanakwenda kuingia hii hatua makundi. Angalia kwanza kwenye mechi zangu mimi, mechi ya kwanza nimeshinda 3, mechi ya pili nimeshinda 2. Si ndio hivyo? Mechi ya kwanza kule nilifungwa goli moja na wale nani wale kutoka Malawi kule. Mechi ya pili Silva wakampaisha sana nani yule Mchizi Vunga, tukasema uchizi mwisho wapi Malawi, tukakutana kwa Mkapa tukamkanda 2 pale. Alafu kija ukiangalia mtoto wa Mudi mpaka anakwenda kuingia hatua makundi, mechi ya kwanza kule kigoli kimoja kule. Pipi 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 kuja kwa Mkapa pia sare, mechi ya kwanza akashinda 3. Kuingia robo nani hatua makundi hapa pipi pipi kijola. Kwa hiyo mpaka anakwenda kuingia hatua makundi wale kafa wakaona huyu tukisema tumgee wa kurungwa huyo aka robo finali ataisikia. Muda si mrefu anaenda kupanda vimbinyiko, mtoto wa Mudi yule kaenda kukutanishwa na wale vibonde wale.
Lakini mzee Utopolo wanasema umekimbia aibu. Michezo yako yote ya group stage umeipeleka kule Zanzibar. Aibu ndo umeikimbia pale uwanja wa Taifa.
Sio aibu, tumeikimbia. Tumeamua kwa sababu kwani Zanzibar na Tanzania kunaitwaje jamani eh? Wewe unaitwa Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hata wa Pemba kule nako kuna wanachama wa Yanga kule Pemba Zanzibar kule kunako kuna wanachama wa Yanga. Alafu watu sichokijua labda nikupe, labda niwafafanulie maana watoto wa Mudi hawaelewi. Yanga wakati anzishwa mwanachama wa kwanza alikuwa Amani Abedi Karume, anatokea nchi gani? Zanzibar. Kwa hiyo tukaona bora tupeleke Zanzibar. Alafu sasa tukaona bora na watoto unajua sasa hivi anayelalamika sana kwa nini Yanga kapeleka mechi kule? Watoto wa Mudi, kwa sababu sisi huaga kama mashabiki wanachama uongozi wetu unatupenda sana. Unajua si huaga ni masapota sana wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo sasa viongozi wetu huaga tuna organize kwamba viongozi vipi? Hii mechi tuweke free pass ama la? Wanatupongeza sisi mashabiki. Sasa ukiangalia mechi nyingi ambazo tunafanyaga free pass, viongozi wanafanya free pass, wanaokwenda kujazana kwa Mkapa ni mitoto ya Mudi. Hiyo yani huo ni uongo sio fichika. Mashabiki wengi wanaoipenda jezi Yanga wengi wanaishiaga nje. Kwa hiyo sasa tukaona bwana tuende Zanzibar tuone kama naweza kuvuka maji kule. Kwa hiyo sisi mechi yetu tumeamua kuipeleka. Kwani yeye mtoto Mudi anachoumia anaumia kitu gani kupeleka sisi Zanzibar? Kwa sababu ukiongelea sasa hivi mtoto wa Mudi
Yeye alitaka hiyo aibu aione na yeye aishuhudie.
aibu ipi kwa kikosi nilichokuwa nacho?
Mapema tu.
Kwani kwenye mechi ya wale nani wale wa Malawi wale, so walisema kwamba biashara ya baada ya kushinda kigoli kimoja wale nani wale wa Malawi wale wakasema biashara ya Yanga ndio imeshaishia kwa Mkapa, mwisho wa siku sio wakatoka na aibu pale kaka, uongo kaka. Angalia wamekuja kujazana kwenye mechi ile, unaambia mpaka kwenye mechi lao wakasusa siku ya pili yake pale. Lakini wanaume tukatusua katika mechi ambayo ilikuwa ngumu ni ile ya siku ile ile na Malawi wale. Ile mechi wazungu wanapenda kuita the hard way. Watu tukaenda tukapenyeza tukapita pale, watoto wa Mudi wakatoka na umbuka pale. Sasa kupeleka mechi Zanzibar, haya wao wanaumia nini? Tukifanya bure wanaumia. Tukipeleka mechi Zanzibar kwani na wao wapeleke Zanzibar, kwani ule uwanja ule wa Yanga au wa serikali ule uwanja wa Amani za na wenyewe wapeleke? Mbona Singida kaenda, yule mfunga madishi shoga yake kaenda, mbona huyo amuongelee? Wanatuona sisi tu. Kwa hiyo wale watoto wale wanaumia.
Lakini mbona wote Zanzibar, timu zote tatu zimeenda Zanzibar. Mmemwacha mnyama mwenyewe. Kuna ajenda gani?
Ajenda iliyokuwepo kwamba tumeamua kulisusa toto la kambo. Unajua siku zote, unajua katika maisha ndani ya nyumba kuna mtoto wa kufikia, yani tunamuita mtoto wa kambo pamoja na wazawa. Sasa ukiangalia Singida Black Star ni mzawa, kwa sababu ukiangalia jezi hazifanani na mataifa ya nje. Ukija mfunga madishi Azam, ukiangalia jezi zake hazifanani na mataifa ya nje. Twende kwa mtoto wa Mode, angalia ile jezi yao, bendera yetu ina rangi nyekundu.
Unaiona bendera yangu hii hapa? Ina njano, ina kijani, ina blue bahari, ina weusi. Ah, tuende kwa mtoto wa Mudi. Hebu nenda kwenye bendera ya taifa kama kuna nyota nyota hata chekundu hakuna. Kwa wale ni watoto wa kufikia waliosaulika na Waarabu. Na ndio maana tukaamua huyu mtoto wa kufikia bora tumtenge. Na ndio maana hata kwenye mechi ambayo tunafanyaga free pass pale, tunasema oh, Yanga na Ingito. Sisi mtoto wa nyumbani lazima wewe ushawahi kuona mtoto wa kufikia anadeka. Kwa hiyo mtoto wa kufikia lazima kilia kidogo tu makwenzi, kilia kidogo tu makwenzi. Kwa hiyo yule mtoto hawezi kudeka. Wewe mtoto wa kambo ushawahi kudeka? Wewe niambie katika maisha yako, mtoto wa kambo wewe ushawahi kuona anadeka? Mzawa ndo anadeka, mtoto wa nyumbani. Haya, mtoto wa kufikia. Kwa hiyo mtoto wa kufikia yeye anawaza muda wote baba kafa, mama kafariki. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa kufikia, sina baba wala nyumba. Kwa hiyo hapa nikideka nakula makwenzi. Saa nyingine hata kwenye kula kwenye ananyimwa. Kwa hiyo ndo maana lile toto lile linashindwa kudeka kwa bosi wao ile. Wewe angalia, nitajie mechi gani watoto muda shawahi kufanywa free pass kwa Mkapa pale. Muda wote anakamuliwa. Sasa siku zote kwa anakamuliwa sana. Wenyewe wahenga na watoto mjini wanakuambia wamegeuka kuwa nani? Hii michezo ya kina mama siku hizi wakausha damu. Kwa hiyo wale watoto hapo kausha damu wanakamuliwa mpaka 200. Kwa hiyo sisi kama Yanga tunapeleka mechi yetu Zanzibar, alafu tunamwacha yeye kwa Mkapa. Kwani yeye kwanza yeye mwenyewe itakuwa aone la. Ya aoni tulivyo aoni la tulivyomwachia uwanja lote la kwa Mkapa lile. Au aoni la. Kwani yeye aoni la. Tumemwachia uwanja kwa Mkapa, alukaruka pale.
Alitaka hiyo aibu yako aione.
Aibu ya nini? Sasa ni unajua hivi ukiangalia kikosi nilichokuwa nacho mimi na kile cha watoto wa Mudi kaka, usije ukasha baba.
Shuhudie.
Si ligi ya mabingwa inaanza tarehe 22 hapa. Kuna mtu anakwenda kupanda vimbinyiko Mbezi pale muda si mrefu. Baba, kwa mechi ambayo nimeiona kwenye mechi ya kimataifa kwenye ligi kuu ile alocheza jana na zidi nani wale JKT wale jana pale ile kigoli cha penalty kile nani cha offside, alafu enda akakuta. Ndio maana nimekwambia kundi lao ni bovu kweli kweli, lakini CAF wenyewe kaona bora tuwaje wabovu wenzie, kwa sababu wameangalia kwanza. Ukiangalia kwenye misimu mitatu minne nilobeba ubingwa, mtoto mmoja alikuwa anaanzia hatua gani? Alikuwa anaanzia hatua ya pili. Haya, msimu kaanzia hatua gani? Kaanza mabonde kuinama. Unajua kwa nini kaanza mabonde kuinama?
Lakini mzee Utopolo, ni habari mbaya kwa Young Africans kusikia ya kwamba mfungaji wao Clement Mzize ni kwamba majeruhi yake yamekuwa yanamgharimu kukaa kwa muda wa miezi miwili na wiki kadhaa, mpaka mwakani ndo tutamuona kwenye eneo la uwanja. Vipi kwa Dube, ameshaombewa?
Kwanza mimi nawapa angalizo watoto wa Mudi na yule shoga yake mfunga madishi yale. Mpaka sasa hivi msiseme kama amepata majeraha, sema aliyemloga Dube na aliyemloga Mzize. Kwani hapa unafikiri hapa kumtafuta mchawi nani?
Kwani amelogwa?
Ah, wewe hujui hilo kaka. Yule Dube kalogwa na wale wafunga madishi Azam FC wale. Yaani hilo ustaki, yani hata upepese macho pepese, lakini Dube kalogwa. Si unaelewana? Na ndio maana kuna kipindi fulani alivyo kwenye msimu uliopita kule, alivyoyumba yumba tukampelekaga kwa Suguye akaombewa kule. Akaja akafunga funga sana katikati hapo. Sasa kuna wazungu wanapenda kuita, nasema kwamba dawa moja haitoshi, itakuwa ziwe mbili zikiwa. Kwa hiyo sasa alifanywa maombi mara moja, itakuwa rudi tena sasa akurudi. Wale Azam FC. Yaani ujio wa Dube kuja Yanga, wale wafunga madishi waliumia. Alafu ndio maana wakafanyaje, wakaamua kumtupia ukinyemba kushirikiana na watoto wa Modi. Ninavyozungumzia Azam wafunga madishi na watoto wa Modi, ni yani wale shamba la Bwana Eli, mbuza Bwana Eli pipa na mfuniko mtu na shoga yake. Kwa hiyo wale walishirikiana kumloga nani? Dube. Ukija kwa Mzize, Mzize labda ni kumegeza ndani. Mzize aliyemloga mtoto wa Modi. Niulize kwa nini alimloga? Ehe. Moja kati ya mtu ambaye alikuwa anatakiwa kwenye mataifa makubwa nchini Morocco, alikuwa anamtaka kule, sijui Sweden alikuwa anamtaka, Manchester, Arsenal huko, Barcelona, kote huko, kote alikuwa anamtaka Mzize huko. Mpaka Manchester alikuwa anamtaka wewe hivi kwa striker la kimataifa, hata wewe mwenyewe ungekuwa ndo kocha wa Manchester unashindwa kumchukua striker lile rafiki yangu. Sasa nani yule Mzize yule katikati, kama una kumbukumbu, wakati ligi inakwenda kwanza hapa, timu ya mwisho ambayo iliweka thamani ya shilingi bilioni 200 kumtaka Mzize, sijui unaelewana, sijui akina wengine akamwambia kama unataka kwenda nenda, lakini Mzize mwenyewe alivyoangalia ametoka Iringa kipindi kile ni deva bodaboda, eh? Akasema mimi nilipotoka Iringa nilikuwa deva bodaboda, nilipofika hapa panantosha. Unaona bana, watoto kati ya watu ambao walikuwa wanapusha ambao nani Mzize aondoke ni watoto wa Mudi. Sasa aliona Mzize kakataa, akasema jamani, nilipofikia panantosha, siendi kokote. Watoto wa Mudi si wameumia, wakamwona huyo Mzize kabaki, si wameumia, oh, wakamtupia ukinyemba. Kwa ule uchao wamemtupia watoto wa Mudi, washirikina wale. Ah, mimi sinakwambia mimi, oh, watoto wanga. Ah, mimi yani wameumia.
Laumu nyumba ya jirani.
Mtoto Mudi, mtoto Mudi. Ah, katika watu washirikina wale watoto ni wabaya, ogopa sana. Kwa walomloga, waloga wachezaji wawili hawa, Mzize Dube. Sio watu wa kutafuta. Ila Mzize huyu alomtupia ukinyemba mtoto wa Mudi. Ila yule nani yule Dube yule, ah, funga madishi baba, achomoke hapo kaka. Kwa hiyo ushirikina watoto wa Mudi waambieni, wanasajili wachezaji waache ushirikina.
Wapi hatima ya Young Africans kwenye hatua ya group stage kwenye michezo migumu ya kombe la Afrika?
Kwa kundi lile ambao nimeliona, mtu ambaye tunaweza tukatikisana tikisana Yaani kwanza tunahakikisha pointi 3 pale nani pale Amani Zanzibar. Hapana achomoki mtu kaka. Pale Zanzibar Amani achomoki mtu kaka. Kwa sababu toto la mtu tushaliacha. Maana hao ndo wanatufanyaga ufitina. Hawa watoto hawa. Wewe piga mahesabu. Mechi unaenda kucheza kesho asubuhi utasikia unaenda kufanya mazoezi. Unaenda kufanya mazoezi na kufanya nini? Mtoto Mudi kwenye mechi tuliocheza juzi hapa. Mimi nilikuwa natoka zangu nani, nilikuwa natoka zangu Temeke nikakatiza pale kwa Mkapa. Namuona mtoto Mudi anaingia saa 2 asubuhi anaenda kwa Mkapa. Unaenda kufanya nini? Kama sio mambo ya ukinyemba. Kwa hiyo wale watoto washirikina, madam sasa tushawaachia ule uwanja, tunawaambia kila mmoja bebe mzigo wake. Sisi tupo Zanzibar, tukirudi huko baba robo finali mimi naiona. Tunahakikisha kwa Amani kule pointi 9 zote zinabaki. Alafu yule Al Ahly yule, mechi ya kwanza msimu uliopita tulitoka naye sare kwa Mkapa, akaenda kunifunga moja kule. Sasa swali langu na kwenda kumuuliza kama nitaanzia kwake na kwenda kuuliza sare alipataje na kule nani pointi 3 alizipataje kwa Mkapa. Baba robo finali naiona kaka. Unaambia wahenga na kwambia wewe una tatizo pale, watu wanaogopa Waarabu. Mwarabu ukimkamata mpira mguuni ukimshinda, fitina na uchawi. Sasa wale kwenye msafara huu naambia hapa aogopi mtu kwamba usiogope ukubwa wa samaki, uliza bei. Kaka tunakwenda kuwadunda wale kaka.
Tutegemee mabadiliko ya kiuchezaji kwenye safu ya ushambuliaji ya Young Africans kwenye michezo hiyo migumu.
Yani sio michezo migumu. Yani mimi nikiangalia, unajua nyinyi tatizo mna, yani watu wanavyosikia Mwarabu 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 nani kaka? Unaambia siku zote katika maisha nyoka hana sumu, wagaka ndio unaokuua. Tunakwenda kwa kauli mbiu kwamba tunaitafuta robo finali. Sasa robo finali anayekuzuia ni hao Waarabu watatu. Sasa tunafanyaje? Ni kwenda tunasema afe munu afe mangati. Kaka tukienda na slogan afe munu afe mangati, baba pointi 9 wanaziacha pale Amani Zanzibar. Alafu kule kwake kule, yani atakayebahatika kutoka mpaka anamshukuru Mwenyezi Mungu, labda sare, lakini vinginevyo tunaenda tunaonyua pale pale nyumbani kwake. Ala hali swala hali bwana, mpira wenyewe Tanzania ushakuwa mkubwa bwana. Juzi hapa tumepeleka kwenye ligi ya mabingwa, tumepeleka timu ngapi bwana kwenye michuano ya CAF? Tumepeleka timu 4. Mwarabu na ubabe wake kapeleka timu 3 huko. Kwa hiyo mpira Tanzania upo juu, yani kitu cha kujiamini, kupanga mipango thabiti kuelekea mechi ya kwanza tarehe 22 Amani Zanzibar. Tunahakikisha yule Mwarabu anakufa pale. Tunatoka hapo labda kama tunaenda kuanza naye mwingine, yule tunamburuza kule. Yani tukimkosa kosa tupate hata sare kaka. Mimi nakwenda kutusua robo finali kaka.
Utopolo leo mpangaji na mwenye nyumba, nani anaibuka mbabe? Nani atatolewa mbio?
Siku zote mama mwenye nyumba na mpangaji, mimi mpangaji namuona ndo kidume kwa sababu akikataa tu kumpa hela mama mwenye nyumba, mama mwenye nyumba lala njaa kaka. Kwa hiyo mama mwenye nyumba, hii ni vita kali ya mama mwenye nyumba na mpangaji wake. Sasa nikiangalia KMC tangia pande kwenye ligi kuu, sidhani kama ashawahi kuokota pointi 3 kwa sisi. Na hivi leo nimekuja kwa slogan moja kwamba nataka niende nikaongoze msimamo wa ligi. Maana nimeona kuna mtu amejiunga na kifurushi cha usiku. Kwa hiyo kaongea usiku ule ule, kapiga selfie usiku ule ule. Kwa hiyo kufika mpaka saa 10 12 na mtupilia mara naenda mabonde kuinama huko kaka. Mwambie anapiga selfie za mwisho mwisho kabla ya kurungwa tujaenda kuchukua msimamo wa ligi. Na ukimwona mtoto wa Mudi ameongoza ligi kuu, Yanga hajacheza. Na ndio maana ukiangalia hata kule jana unaambiwa wamekutana vibonde watupu kule. Mwisho wa siku piem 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 ameshinda vigoli. Lakini unaangalia kwenye goli la pili ndugu zangu, kwani nyie hamwasemi? Na marefari wanakuaga amefunga nani mawani ambao offside kabisa ile rafiki yangu wewe unaona kabisa offside, mtu kajenga nyumba kabisa akiwa unaruhusu mtu kati kweli Offside goli la pili ile kaka.
La Simba mweusi.
Mtu kajenga nyumba imekamilika baba, imeweza mpaka mna mabati kaka. Wewe kaka, hata mtu ambaye kipofu anaona kabisa ile offside ile kaka. Lakini kutokana anautaka msimamo wa ligi. Lakini mimi sishangai bana, labda nikutolee mfano mmoja. Unajua mtoto wa Mudi sana anataka kuongoza ligi kuu. Yaani huyu kaenda kukaa kwenye siti ya dereva. Labda ya mwisho mwisho nikutolee mfano kuongoza ligi kuu kwake. Labda nikutolee mfano wa mama mmoja alikuwa anakaa Mbagala. Mama mmoja alikuwa anakaa Mbagala. Miaka 7 hajawahi kupata siti. Siku hiyo anakuambia leo lazima niende nikang'ang'ane, lazima nipate siti. Unaambia kaingilia dirishani, unaambia kaenda kukaa tia, akasema yeye Mwenyezi Mungu asante kwa kukalia siti. Anakuja kutamaki siti ya dereva. Kwa mtoto wa Mudi kakaa kwenye siti ya dereva. Kaka, wewe subiri. Yule kaka nani namuuma?
Mbona kama inawauma sana mchezo wa JKT na Simba Sports Club kama inawaumiza nyinyi?
Yaani Cha kubanga cha kubanga, yani ule mchezo ulikuwa cha kubanga cha kubanga. Ila ule refari wa jana alikuwa kabeti ule. Yeye sio bure kaka, offside ile kaka. Yani hata kipofu kamuuliza eti hilo goli vile akamwambia hiyo offside kaka. Unaambia pale kungekuwa kuna VAR kaka ingeweka no goli kabisa pale. Mwanangu lile sio goli kaka. Lakini ngoja nawe unajua ile sofa naye na raha yake jamani. Ngoja naye mwenyewe nesenese kidogo baada ya saa 10 saa 12 na mgudu mbali kaka. Wewe subiri saa 12 utamkuta anacheza mabonde kwenda maafu naimba. Kacheza unakochezaga, kacheza unakochezaga kaka.
Shukrani mzee Utopolo.